Kuwatunza, kuwaenzi, kuwajali wazazi wako ni jukumu lako. Babako na mamako hawa ni jukumu lako. Hebu kila mmoja amke ajiulize, vipi anaishi na babake, vipi anaishi na mamake, anawatazama vipi, anawajali vipi? Hawa ndio wale ambao waliteseka wakati wewe uko tumboni. Mama damu zilikauka, malaria yalimsumbua, UTI, kila maradhi, pengine nyama aliiona inanuka, akatamani embe changa, akatamani udongo, akatamani, akatamani. Hawa leo sasa wewe umekuwa mtu mzima, ulipokuwa unaumwa, umeshikwa na homa, ushazaliwa ukiwa mdogo, hukuweza kuzungumza, hukuweza kuamsha. Kila kitu wazazi walikuwa wanatumia mbinu kupitia kilio chako. Leo mtu mzima una kibarua chako, una kazi yako, una umaarufu wako, una cheo chako, una kila kitu chako. Wazazi wako unawatazamaje? Wewe una mke, mkeo anakuita kila sampuli ya jina, my honey, my Pepsi, my Fanta, my chipsi, kila jina mkeo akakuita, anakupenda, amekuona leo umetokezea duniani, lakini nani aliyekuandaa, aliyepambana kwa fadhila za Allah mpaka huyu akakuona akakwambia I love you, your father, your mother. Make sure kwamba wazazi wako unawatazama kwa macho haya ya vitobo, kwa macho ya akili na kwa macho ya nyoyo. Hawezi kutoboa yule ambaye hayuko vyema na wazazi wake. Usije ukalalamika, usije ukatafuta mchawi, hauko vyema na wazazi wako. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akautangazia umma, ridha Allah fi ridha alwalidain wa sakhtu Allah fi sakhti alwalidain. Furaha, radhi za Allah zapatikana kwa sababu ya wewe kukuridhia, kukufurahia wazazi wako wawili, na hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zapatikana kwa sababu ya wewe kukasirikiwa na wazazi wako. Jukumu lako la pili, watunze, wajali wazazi wako. Ni yapi maisha? Ni ipi hali kati ya wewe na wazazi wako? Majukumu saba ya mwanadamu. Jukumu la kwanza ni kupambania life yake himself, na jukumu la pili kuangalia vipi wazazi wake. Jukumu la tatu, watoto wako ni jukumu lako. Usije ukatelekeza watoto wako, hayupo wa kulaumiwa. Allah amejaalia kwa fadhila zake akupe hao, hata kama watoto wako ni madunduka, ni masheta, hawaelewi. Ukiwaambia njooni wanaondoka, na ukiwaambia nendeni wanakuja. Ndio watoto wako, ridhika. Nguzo ya sita katika nguzo za Uislamu, wal imanu bil qadari, ridhia mpango wa Mungu. Hao ndio wako, na ni moja kamtihani. Inawezekana Allah amekupa aina ya watoto hao ili yakupeleke peponi. Watoto hawaelewi, watoto hawasikii, watoto hawana nidhamu. Vipi utaishi nao wanao? Allah amekupa watoto hao. Ukiwasusa, rudi katika maisha yako na dunia. Hauna unalomkosea Allah. Allah kakususa wewe. Allah naye angekukasirikia na kukukataa, kama ambavyo wewe leo unakuja na system ya kumkosea radhi mwanao. Kwa lugha nyepesi Waswahili wanasema wamsusia shamba nguruwe, huna utakachovuna. Ndege ukiwaachia shamba la mpunga utavuna mabua. Kwa nini mwanao hupambani naye? Kwa nini ujikiti mwanao kumlea? Hivi katika jitihada zako za kumlea mwanao ulipata kumwombea kwa Allah akulelee mwanao, akushikie mwanao, akutunzie mwanao, au waamini ujuzi wako na uhodari wako uliokuwa nao? Jukumu la tatu, watoto wako. Na hatutangulizi mke chini ya mtoto, la. Mke anaweza kubadilika, mtoto habadiliki, huyu ni wako. Jukumu la tatu ni wanao. Jukumu la nne ni mkeo. Jukumu la nne ni mkeo. Wala usije ukadhania kama amekuja kakake mjomba wake kamletea pesa ukaamini hilo ni jukumu la mjomba wake, hilo ni jukumu la kakake. La, mkeo ni jukumu lako. Wewe watakiwa kujua mkeo yupoje, hata kama ana kazi. Vipi hali ya mkeo, anakwenda wapi, muda gani, anarudi saa ngapi, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Ni jukumu lako kumwangalia mkeo.
Vipi anavaa mkeo? Vipi anasalimia mkeo? Vipi anapokea wageni mkeo? Ni jukumu lako, si umtusi kwamba hukufunzwa kwenu. Wewe ndiyo mwanamume wa rijalu qawwamuna ala nisa, au kama qala Allahu jalla subhana, wanamume ndiyo wasimamizi wa wake zao. Jukumu la nne, jukumu la kwanza, hakikisha unayajali na kuyapambania. Asikufanye mtu mshumaa kwa maslahi yake, asikuharibie mtu utu wako kwa maslahi yake. Heshisha unaitumia akili yako kujenga life yako, ubora na kila kitu, alafu nenda sogea mbele, angalia wazazi wako, sogea mbele, jali watoto wako. Jukumu la tatu. Na jukumu la nne, na kumtunza mkeo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wal asri innal alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqqi watawasau bisabr. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min alayati wadhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat wad'uuhu wa antum muqinuna bil ijaba. Ahmaduka ya dhal fadli wal ihsan, ya dhal manni wal aman, ya dhal qudsi was subhan, ya dhal jalali wal ikram. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, rabbul izzati wassalam. Wa ashhadu anna habibana wa azimana wa qudwatana wa mustafana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu sayyidu waladi Adnan wa alihi wa sahabatihi ila alqiyami wa ba'd. Wabtaghi fima ataka Allahu dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Sabu wadhaif lilinsan. Mara thaniya, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jal, wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Rejea nyuma, tuliwahusia kurudi katika mstari wa sawasawa, tuache cultures zetu, tamaduni zetu, mambo yote ambayo tulikuwa nayo nje ya dini, turudi katika mstari. Allah tuongoze sote kwa fadhila zake na huruma wake, turudi katika mstari wa sawasawa, kwa maana ya kumcha Allah. Tukasema ucha Mungu ndiyo moja ya password ya maisha ya mwanadamu. Anayetaka kutoboa katika maisha arudi katika mstari wa sawa. Allah ametoa ahadi, yoyote yule atakayemcha yeye subhanahu wa ta'ala, Allah atamfungulia mambo yake na atamruzuku katika nyanja asizotaraji. Kwa mara ya pili nawahusia tena ndugu zangu katika imani, turudini katika line, turudini katika mstari. Allah ametuelekeza, waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Tunakwama? Basi moja ya password ya kufungukiwa Allah kaitaja tena nyingine katika Qur'ani, na yeyote yule atakayemcha Allah, atakayeamua kujirekebisha akarudi katika mstari, Allah amemuahidi mtu huyu atamtengenezea mambo yake yatakuwa mepesi mepesi. Kumbe wakati mwingine mikwamo ni kwa sababu tumeacha njia. Rudi katika njia utoboe. Usisahau khutba yetu ya leo, majukumu saba ya mwanadamu. Tumetaja manne, bado matatu. Jukumu la tano, wewe ni dini gani? Dini yako ni jukumu lako. Dini yako ni jukumu lako. Vyovyote utakavyokuwa, popote utakapokuwa, dini yako ni jukumu lako. Yule yeye dini yake ni Yahudi, kwa ni jukumu lake kupambania uyahudi wake. Yule dini yake ni unasara, ni jukumu lake kupambania unasara wake. Yule dini yake ni majusi, ni jukumu lake kupambania umajusi wake. Lakini wewe dini yako ni Uislamu. Uwe ni rais, uwe ni makamu wa rais, uwe ni waziri, uwe ni mbunge, uwe ni mjumbe wa baraza la wawakilishi, Uwe mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kitongoji na kijiji, uwe ni diwani, bado nchi yako haikuziwii kupambania dini yako, hata ukiwa askari kama ndugu yangu pale. Wala usidanganyike eti uaskari wako unakufanya usishike dini yako. Uaskari haujakwambia hivyo. Linda nchi yako ni ibada. Kama hujui, ukiwa ni askari ukasimama sawasawa katika mstari, jua upo kwenye ibada. Fanya kazi yako kwa uadilifu, usidhulumu watu, usinyang'anye watu, usionee watu, ni ibada. Kaa kwenye dini yako, onesha dini yako kupitia kazi yako uliyokuwa nayo, kupitia nafasi yako uliyokuwa nayo. Waislamu tumekuwa ni wenye kulalamika sana kwa sababu hatusimami katika position zetu. Inafika wakati yani mtu anapewa cheo anaamini, hasa si Waislamu, anaamini kwamba yeye hakustahiki cheo kile, amefadhiliwa. Hafanyi kazi kwa uadilifu, anamwangalia aliyempa kazi ili mradi aoneshe kwamba anarejesha fadhila. Umechaguliwa, umeteuliwa katika nafasi, jiamini kwamba mimi natosha. Uwezi Muharrami ukamweka katika mimbari akasema Sheikh Saidi kamfadhili, naamini kaniona ninafaa kwenye mimbari na nitapiga, wala simwangalia anataka nini. Hii ni kazi yangu. Taka likiwa la sawa nitabeba, likiwa silo namwachia mwenyewe. Mimi napiga kazi. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Jukumu la tano ni dini yako, kila mmoja akae sawa sawa. Kwa nini kwenye faili la Allah lililokuwa mikononi mwa malaika, wewe kwenye faili lako alilolikabidhi Allah mbele ya malaika hujawahi kujenga msikiti hata mmoja, hajawahi kujenga. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man bana lillahi masjidan walau kamafhasi qutaa bana Allahu lahu baitan fil janna. Yeyote yule nako mti akajenga msikiti kwa ukubwa ule tu, Mwenyezi Mungu shukurani yake kwa mtu huyo atamjenga nyumba hii. Amejenga kwa udogo huo, maana yake nini? Hakutoa pesa ya kumaliza msikiti mzima. Wa mbunge anasubiriwa aje Muarabu ama Muhindi aje kutununulia feni moja, na sisi tupo. Jengeni nyumba ya Allah. Dini, madrasa za dini zitajengwa na kuimarisha na Waislamu. 1000 yako na ya yule na ya yule na ya yule inaweza kutununulia mifuko 10. Msikiti inafika wakati tuna jambo la kimsikiti tunachanga, tunatoka na 20,000. Ni kuonesha Waislamu wamepuni. Watu kila baada ya miezi 6 wanabadilisha rangi za nyumba zao, wanabadilisha tiles za namna gani. Mnatunza mashehe zenu, viongozi wenu mnawathamini kiasi gani? Watu wote wamehuwehu siasa tu, hatujasema acheni, lakini dini yenu ndio namba moja. Weka dini mbele, uhai wako. Nikakwambia wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum, wanatajwa waumini wa kweli kweli hata katika mishahara yao, hata kwenye vipato vyao. Allah anasema ndani ya vipato vyao kuna fungu maalumu, hilo wanatakiwa walitoe, wakawape nani? Wasiojiweza, saili, wale ambao wamekwama mpaka wakafikia kuomba, wal mahrum, na walionyimwa ulimi wa kuomba wakaamua kuwa kimya. Waangalieni hali za walimu wenu wa madrasa, ndiyo dini yenu. Wale ndio wanatengeneza msingi wa dini, walimu wa madrasa. Munakula vyakula mpaka mnatupa katika dampo, lakini hamjui mwalimu wa madrasa nini anakula, imamu wako nini anavaje. Leo maamuma anamzidi kuvaa imamu. Subhanallah, fa aina tadhhabun? Jamii yako inafaidika nini? Au jamii inayokuzunguka inatamani ufe? Huna msaada kwenye jamii yako, majirani zako, rafiki zako, familia yako inafaidika. Hili ni jukumu lako, kila mmoja. Simama sawasawa, ndugu yangu katika imani. Dini yako ni jukumu lako, ni jukumu la tano. Jamii yako, kila mmoja ni jukumu lake kujali jamii. Wana jamii katika maeneo yetu, huyu akimthamini wa kulia Sehemu ikawa ni sehemu ni hivyo hivyo, na mwingine na mwingine, hakutakuwa na sababu ya kuweka mlinzi na bunduki getini, watabaki huko serikalini bomani. Moja katika vyanzo vya kuharibika nchi na maeneo kwa ujumla ni watu kutothaminiana na mtu kutojitoa kwa ajili ya mwingine. Aliyepata anaona amepata kwa ujanja wake, wale waliokosa anawaona ni wapumbavu. Alikwambia nani usiwe na pesa? Anaombwa nauli jirani na jirani wake, nimekwama naenda kibaruani nisaidie 1000. Anamtazama juu mpaka chini, anamuuliza mwanamume mzima umeshindwa 1000? Anajiona yeye bonge la mjanja. Huwezi kujua, pengine alikuwa nayo, yako mambo yaliyojitokeza yakamaliza alichokuwa nacho. Wa fi amwalihim haqqun ma'lumun lisaili wal mahrum. Hauna tumia lugha nzuri. Jamii yako inawezekana usiipe pesa, lakini ukaitunukia mahusiano mazuri. Jamii yako inawezekana usiipe mali, lakini ukaitumikia lugha nzuri. Inaonesha kwamba wewe unajua jukumu lako kwenye maisha yako. Jukumu la sita, jamii yako ifaidike kupitia wewe. Babangu, nyie wazee wa Kipemba, wakwe zangu nimewaolea hapo Wingwi, ndo nimewahamia. Wewe una faida gani katika eneo lako baba? Inatakiwa vijana wavune kupitia mzee wewe, waone raha kukaa na mzee wewe, wafurahie kukaa na mzee wewe. Ikitokea Allah amekuchukua, vijana wawe hawana amani, mzee wetu, tunu yetu, raha yetu imeondoka. Vijana wanakuja babu, wanakutania, wanafurahi na wewe, wanahitaji busara kutoka kwako mzee, unawapa busara, lakini bahati mbaya huna fedha, watakuthamini kuliko mwenye fedha kwa ule utu wako na busara zako babangu. Wala usijikatae mzee wangu, wala usijichukie mzee wangu, eti kwa sababu huna fedha. Busara zako ni jambo kubwa sana kwenye jamii, pengine zinaweza zikawasaidia vijana busara zako. Jukumu la saba nafunga hapa. Nchi yako ni jukumu lako, nchi yako ni jukumu lako, usibabaishwe. Wewe Allah ametaka uwe Mkenya, ipende nchi yako, ipambanie nchi yako. Yule Allah amemtaka awe Mkongo, aipende nchi yake, aipambanie nchi yake. Huyu Allah ametaka awe Mtanzania kama mimi, ni jukumu langu kuilinda nchi yangu na kuipambania. Hubbul watani minal iman, mtu kupenda kwao ni ishara ana imani bora. Tukikuona huna mapenzi ya sawasawa, hujitoi na kuipambania nchi yako, tuna mashaka ya uraia wako. Chukua mfano mdogo tu, nyumba. Yule aliyetunukiwa na Allah akapata riziki akajenga nyumba, mtazame namna nyumba yake anavyoikagua, namna anavyoithamini. Kibanda chako unakithamini, basi ujue ndio hivyo hivyo na nchi yako uithamini. Tunza barabara za nchi yako, tunza heshima ya viongozi wa nchi yako, wathamini viongozi wa nchi yako, pambania amani ya nchi yako. Hatutakuamini na kukuelewa. Tuache tamaduni tulizotoka nazo. Ya subhana, mtaniwia radhi wazee wa Pemba na vijana wenzangu, shemegi zangu. Zamani mwajua kipindi kama hiki tunakwenda katika uchaguzi, watu wamekata udugu kwa sababu ya uchaguzi. Subhanallah, munaendekeza nyinyi dunia kuliko akhera yenu. Vyama vinawatoa kwenye dini yenu. Unamkataa ndugu yako kwa sababu ya siasa. Nani alithubutu katika nyinyi kumkataa ndugu yake kwa sababu ya swali? Tuko wapi Waislamu? Anakuja mtu anatupa maneno mabovu, anataka tuikatae nchi yetu, tuikimbie nchi yetu. Ndugu zetu wangapi waliokuwa Pemba leo hii subhanallah wanaonekana huko wakimbizi, wamekimbizwa kwa fikra za wanasiasa. Sisi tunafurahia hizo, hatuwaoni ndugu zetu leo. Siasa imewakimbiza kwenye nchi yao. Tumevunja udugu kwa sababu ya siasa. Ilifika wakati CCM na CUF hawasemi, hawaongei, hawasalimiani. Hata msipo nambia, najua dunia ipo kwenye kiganja. Hamuumizwi na hilo? Nani aliumizwa ndugu yake haswali? Nani aliumia ndugu yake hafungi, anakula mchana? Kwa nini kama kweli mnaungwana, mnajali kweli, kwa nini msingejali kwanza kwenye dini yenu?
Kwa nini hamuumizi kwanza kwenye dini yenu? Wangapi watoto wenu, wapwa zenu wamekimbia madrasa, Qur'ani hawajui? Vipi hali yako? Unaumizwa kwa mwanao kukimbia madrasa? Unaguswaje na mwanao kakimbia madrasa, hasomi madrasa? Unakwenda kuumizwa na chama, wa madharaka ma chama. Ndugu zangu, tubadilikeni, turudi katika dini, turudi kwenye dini. Hapa ndipo ninapofungia, tutaendelea baadaye. Nchi yako ni jukumu lako. Utakufa wewe, mwanao, mpwao, mjukuu wako atabaki katika nchi ya Tanzania. Unamwachia Tanzania gani mwanao? Wewe ushakichafua katika Tanzania, ushakufa, umewaacha watoto wako, wapwa zako katika nchi mbaya kabisa. Qur'ani iliwatahadharisha watu kuacha watoto wakiwa na hali duni wanaombaomba. Waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa khafu alaihim, katika surati An-Nisa. Walil hadithi baqiya. Ala wasallu ala habibillahi al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ridwanullahi ta'ala anna wa anhum أجمعين، خصوصا منهم أبو بكر الصديق رضي الله عنه، وعمر الفاروق رضي الله عنه، وعثمان بن عفان رضي الله عنه، وعلي بن أبي طالب رضي الله عنه، وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. وارحمنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم في مشارق الأرض وفي مغاربها. إلهنا ومولانا أنت مولانا فارحمنا وارحم دولتنا، أنت مولانا فارحمنا وارحم دولتنا، أنت مولانا وارحمنا وارحم دولتنا، وآمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح ولاة أمورنا وولاة المسلمين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر.
Mrefu, naomba tustahimili Sheikh Muharram, hata kama tungesema tumetumia gharama basi tusingaliweza hata siku moja kumleta hapa. Sheikh Muharram ameua wingwi, Sheikh Ali Hassan katika wenzake mashekhe wale, lakini Sheikh Muharram ni mmoja kati ya mashekhe ambaye amesimama kidete sana kumuhami yule mama yetu kule kila anapopigwa madongo na wenzetu. Jamani, tunaona eh? Watu wakija wanapiga madongo kwa upande wao, naye anasema jamani, huyu mama ni Muislamu, ni neema yetu sote. Kwa hiyo katusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Sheikh Muharram kaje, umekuja kwa wakwe zako, lakini hata nikakwambia waumini wote hawa wapemba ni wakwe zako, sio wingwi tu, pengine watakuongeza tena bakshishi nyingine. Tafadhali Sheikh.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tusubiri kidogo, mimi natakiwa munikirimu mkwe wenu mjue, na kunikirimu kwenyewe ni kunisikiliza tu. Sheikh Saidi yeye ndo atajua nakula nini, lakini nyewe munisikilize tu, mkwe wenu, mtoto wenu, nimeoa kwenu. Sasa kama mumtaki mwanenu, haya nendeni. Narudia, nianze kwa wazee wangu, kwa sababu wazee ni tunu ya taifa. Wazee ni tunu ya taifa. Ukimuona mtu haheshimu wazee, ujue ana matatizo kwao walikotoka. Tunahitaji hekima zenu. Namalizia hapa maneno yangu dakika 10 hivi. Tunahitaji hekima zenu wazee. Tunahitaji sana hekima zenu, busara zenu wazee. Mimi nakubaliana na watu kwa sababu ndio mfumo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi Mungu katuumba hivyo. Inna sa'yakum la shatta. Kwa hakika harakati zenu, vijana wakasema mishe mishe zenu wallahi za tofautiana. Huyu akapenda Kafu, yule akapenda CCM, yule akapenda Chadema. Usiwalazimishe watu wote wa chama kimoja, haiwezekani. Maumbile hayo Mungu hajaumba eti watu wote tuwe chama kimoja. Watawala walijua hilo, wasije wakawalazimisha raia wote wawe chama kimoja, haiwezekani.
Mungu hajatuumba hivyo. Lakini na wale ambao wanatamani kufanya mabadiliko, tunahitaji siasa zenye nidhamu na utu. Tanzania yetu ni nchi ambayo inasifika kiungwana. Tufuatilieni sana. Ukimwona mtu siasa zake hazijali heshima na nidhamu, ima sio Mtanzania ama anawaiga waliokuwa sio Watanzania. Tanzania tupo hivyo, nidhamu mbele. Watu wanaharibu makwao, wanaona pa kukimbilia ni Tanzania. Watanzania ni wakarimu. Fuatilieni watu wamekuja kwetu, wamepewa wake, wamepewa maeneo, wakalima yakawa ya kwao, kwa sababu ya utu wa Watanzania. Lakini wazee nyewe Wazanzibari, wazee nyewe wa Kipemba, Mungu awajalieni kila la kheri na akuruzukuni mwisho mwema. Jana nimewaambia kule, tokea nchi yetu ipate uhuru ndio mara ya kwanza hii. Jana niliwaambia Tanzania kuongozwa na Wazanzibari watupu haijawahi kutokea. Kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano ni Mzanzibari na rais wa visiwani Zanzibar ni Mzanzibari. Ukiongezea kwa wakwe zangu, makamu wa rais wa kwanza na wa pili ni Mpemba. Nikawaambia wale, msiwe kama kuku. Niliwaambia jana, msije mkawa kama kuku. Vipi? Sikiliza vizuri. Kuku ukimwagia mtama ama mchele chini huwa anadonyoa mara tatu mara nne, alafu anatulia anasikitika. Ikiwa juu ndio hivi, chini kupoje? Anapekua, kumbe ndo anafukia, anaenda kukutana na michanga. Yeye anaamini kama juu kuna michele mitano sita, uko chini tena hamna hata mchanga, mchele mtupu. Na haya yamewakuta wa Libya aliyokuwa akiwafanyia Muammirul Qadhaf au Muhammad Gaddafi, wakajitia unumanuma. Lakini wakati mwingine wezekana Mungu asikuruzuku elimu ya dini ama ya sekula, lakini Mungu akakuruzuku akili. Nani unakwenda kumteua? Anza kusikiliza maneno yake. Wataalamu wanasema minfika yadhharu mafika, yatokayo katika kinywa chako yanakutafsiri ulivyo. Wakati anataka kura anatuambia maneno gani, lugha zipi, tujue anaenda kutuongozaje mbele. Niliwaambia jana akina Sheikh Mselem, akina Sheikh Faridi na wenzao walikaa ndani tokea temu ya nane, mnajua wamekuja kutolewa na Mzanzibari, mama ndio kawatoa. Lakini tuweni wa kweli. Juzi kaondoka mjomba hapa, Mungu kamchukua, Allah amlipe kwa mujibu wa imani yake. Mbona msemi ami? Mjomba kaondoka, nani alifanya fyoko? Tunatakaje wa Tanzania? Nani alifanya fyoko? Kuna watu walikimbia kabisa Tanzania, mama akawaambia rudini. Wengine walikuwa ndani, kawaambia tokeni. Wengine ilikaribia kutalifishwa mali zao, wakaambiwa wapewe mali zao. Tunataka nini? Jana nikawaambia wakum minashakirina, hebu tuwe wenye kushukuru sisi. Tunataka nini? Hii sio nchi ya dini, tupo Waislamu na wenzetu sio Waislamu. Inachotakiwa mambo yaende tu. Pambania nchi yako, pambania dini yako, pambania maisha yako, maisha ya wazazi wako, watoto wako, muhendo vizuri mkeo, lakini na dua iombee nchi yako. Jana nikawaambia wale, eti tunaambizana, watu wanatuchanganya akili. Tunaambizana tumetoka kupiga kura, tulinde kura zetu. Unalinda kura ziko wapi? Wewe umekaa wapi? Hebu safirisha akili. Kura wakati unalinda ziko wapi? Kura ziko ndani, wewe upo nje ya geti, unazilindaje kule? Tuliza vizuri kichwa chako. Tunachezewa akili, tunachezewa akili, na hili ni jukumu letu Waislamu. Juzi nilisema mahala kwamba nguzo za Uislamu zote tano ukizisoma vizuri tafsiri yake zinatangaza amani. Zote tano, kuanzia nguzo ya kwanza mpaka ya mwisho, sitaki kurudia hapa. Zote zinatangaza amani. Tuwaombeeni hawa dua na Mungu awaruzuku uadilifu. Tunatamani tupate uadilifu, na kama sote tutakuwa CCM, kampeni ya nini? Wengine wa CCM, wengine hawa wapo huko, ili ifanyike kampeni.
Kama sote tutakuwa kafu, kampeni ya nini? Ikiwa sote tu ACT Wazalendo, kampeni ya nini? Wengine wakae huku, wengine wakae huku, kwa sababu ittafaqna ala alla nattafika, maneno ya wataalamu wa mantiki wanasema ittafaqna ala alla nattafika, tumekubaliana tusikubaliane. Nanielewa? Tumekubaliana tusikubaliane, tumekubaliana hivyo. Yawezekana mimi na wewe baba yetu mmoja ndio huyu mzee hapa, lakini mapenzi yako kaenda kuwa bara, mimi nikawa huku huku. Hata kwenye michezo inawezekana wewe ukawa Yanga, mimi nikawa Simba, wewe ukawa KMKM, mimi nikawa Miembeni, kwa sababu tumekubaliana tusikubaliane. Baba mmoja mama mmoja, wewe unapenda muhogo kwa samaki, mimi napenda wali wa chukuchuku. Tumekubaliana tusikubaliane. Sasa ifike wakati iamini akili yako, hata unaposoma sikiliza vizuri dini, upokee vizuri kwa kuiamini akili yako, usiburuzwe. Wewe unapenda shati la mikono mirefu, mimi sipendi, mimi napenda la mikono mifupi. Wewe unapenda kanzu za Kiomani Sheikh Said, mimi sipendi hizo, mimi napenda hizi za Kisudi. Lakini tuishi, usije ukaniona mimi sio Muislamu kuuliza sijavaa kanzu ya Kiomani, wala kwambia kanzu ya Kiomani ndio dini nani? Kuna watu wanaamini zile agali ndio dini imefundisha, unafunika kitambaa unavaa na agali ile. Waarabu kule ile kamba ya kufungia ngamia ndio asili yake, kufungia wanyama ile. Unakwenda kwenye muziki, Waarabu wanavaa vile, wanacheza muziki, sio dini ile. Mwaka jana katika uzinduzi wa mwaka mpya niliwaambia msichanganye maelezo. Tamaduni za Wazanzibari ama za Waomani mkadhani ndio dini. Unaweza ukamkuta mtu sio Muislamu kamwe, lakini kavaa kanzu. Sije ukadhani kanzu ndio Uislamu. Wazanzibari utamaduni wao usiku lazima waende mahala wakapate urojo kidogo na nini, sio Uislamu ndio unasema vile, ule utamaduni wao. Sasa kuna watu imefika wakati kwa ajili ya siasa wanatubomolea dini yetu. Tubaki kwenye siasa, tupende siasa, tupende mipira, lakini Allah Allah dini yetu. Mipira isitutoe kwenye dini, siasa isitutoe kwenye dini. Wewe uliyekuwa ACT Wazalendo, mshawishi aliyekuwa CCM aje ACT kwa kiungwana kabisa, bila ya kumkashifu na kukata udugu. Na wewe uliyekuwa CCM, mshawishi wa kafu na ACT aje CCM kwa lugha za utu. Matusi ya nini? Nikasema jana, ikiwa umekaa juu ya membari unatukana, unataka tukupe kura, ina maana sisi ndio umetuchagulia rais wetu wenye mitusi? Yaani rais wetu mtu wa kuporomosha mitusi ndio awe huyo? Basi tutakuwa tuna wazimu basi. Yaani hajapata anatukana, akipata inakuwaje? Mwenye huruma sisi wa Tanzania. Yule rafiki yangu kaondoka hapa tena, yule askari nataka nimpe maneno kidogo, lakini naamini wengine mpo mmechomekea. Nani askari? Nyosha kidole nianze kusema naye. Mimi ndo kawaida yangu, sikuachi. Kuchukulia wewe. Asante kakaangu. Kama ni wewe, hakikisha vijana wako unawatuma kulinda heshima ya Wazanzibari, kulinda heshima ya Watanzania. Askari anakuja anaizunguka gari, bora akupore pesa yako. Anaangalia gari ya watu wangapi? Watu sita. Mbona umekaa peke yako? Kosa la kwanza. He? Yaani kuwa wewe peke yako ishakuwa kosa. Anataka kuandikie. Mchana nakwambia washa taa. Usaizi mchana taa ya nini? Labda ikifika magharibi gari haitembei tena. Anataka uwashe. Yaani ili mradi achukue pesa yako. Askari jamani, haya ni katika mambo nayo yanachafua amani. Watu wanaichukia nchi yao kwa vituko vya askari. Msiwafanye raia wachukie nchi yao. Na nyinyi simameni sawasawa katika uadilifu. Wakati mwingine kwamba utamaduni zetu na hasa Wazanzibari wakwe zangu, jana nilisema kule, moja katika sifa ya Zanzibar, Unguja na Pemba ni nchi yenye dini, ndio sifa. Na sikwambii kwetu bara tu, mpaka nchi jirani wanajua Zanzibar ni mji wa dini.
Sasa watu wanatutazama hivyo, si tunaishi vipi wenyewe tunaoitwa sisi ni watu wa dini? Tunaishi kwa dini kweli? Hata kama kuna mambo ya kisekula, tunaiheshimu dini. Niliwaambia jana, narudia na hapa, kuna nchi kadhaa jirani zimesoma Uislamu Pemba. Nyinyi mnalijua hilo? Kuna nchi wanafunzi wenu nyinyi mashehe zao ni Pemba, mashehe zao ni Unguja. Nyie mashehe wenyewe mwajua kwamba mna wanafunzi wenu huko? Mashehe mnaishi vipi? Tuwaoneshe kwamba Unguja ni mji kweli wa dini na ni mji wa utu na uungwana. Mie pale Unguja, mke wa ami yangu nilikuwa naona ndani pale kipindi hicho wanakuja watu kamwe si katika ndugu zetu, lakini ikifika mchana wanakuja kula. Wale wenye umri kama mimi na kuzidia, nikiwatajia watajua kuna mtu alikuwa anaitwa Juma Bakari Kidishi, kwa anacheza mpira. Yule ni mtoto wa ami yangu. Watu walikuwa wanakuja kula pale, kamwe sio ndugu zetu. Kwa sababu ya nini? Zanzibar ni mji wa dini, ni mji wenye busara, ni mji wenye huruma. Nimejifunza pale, nimeona. Wazee wangu, tulazimisheni watoto zenu, wajukuu zenu, mturudishe pale mlipolelewa nyinyi na wazee wenu, sisi turudisheni pale. Baba, inakuwaje unamuogopa mwanao mtoto kama unamuogopa mtoto wako mwenyewe? Turudisheni pale. Pemba ni mji wa amani. Bara huwezi kuona mstarini asubuhi skuli watu wanasoma Qur'ani. Hayo unayaona huku visiwani, skuli sekula wamekaa mstarini, paredi kwanza wanafanya dua. Bara utaona hayo? Kwa nini? Hii ni ardhi yenye dini na utu. Tunahamishwa na wanasiasa, tunatolewa na watu wa mipira kwenye hali yetu, tunahamishwa na sisi tumekubali. Tuwaambie wajumbe wa baraza la wawakilishi, tuwaambie wabunge, madiwani, iendesheni Zanzibar, hata kama sio kidini, lakini ule utu wetu na sifa yetu iacheni pale pale, iacheni pale pale. Na kwa kuwa anataka nafasi, msimseme mbele za watu. Wazee mupo, kakaeni watatu wanne, mwiteni mgombea. Mbona lugha unazozileta sio za kwetu? Kaeni naye wazee, kaeni kwenye nafasi yenu. Walikulli fardin min alafradi wa asafa lahu daurun walakin la yuaddi. Jamii ya Kiislamu kila mtu mmoja ana nafasi yake. Kwa bahati mbaya watu wote nafasi zao wameziacha. Wewe mzee usijikatae kwa sababu huna pesa. Mzee usijikatae kwa sababu huna elimu. Wewe hiyo nuru aliyokupa Allah ya utu uzima ni jambo kubwa kweli kweli. Tuiteni sisi ambao tunaharibu tamaduni za Zanzibar. Rais wa Jamhuri ya Muungano Mzanzibari, Rais wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar ni Muislamu, na hao wote ni Wazanzibari. Makamu wa kwanza, makamu wa pili. Tunataka nini kama sio kuwaombea dua? Mimi nimeshangaa jana, nimepita katika moja ya mikutano, baridi amani, nikasema ndio kweli Pemba ninayoijua ndio hii. Nimekwenda mahala tunatembea kama tupo katika busati, barabara zinajengwa, ndio Zanzibar na Pemba ninayoijua mimi ndio hii. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atie nuru ardhi ya Pemba na awape nuru wakazi wake. Narudia ili nikae chini, kila mmoja abaki kwenye chama chake, lakini anayo ruhusa ya kumkampeni mwenzake kufuata chama chake. Ruhusa hiyo tunayo, ndivyo sivyo? Tusilazimisha, lakini zitumike lugha nzuri, zitumike lugha nzuri. Hakuna jambo kubwa kama dini, lakini kwenye dini na ukubwa wake haturuhusiwi matusi. Kama kuna jambo inatakiwa watu wakampeniwe kwa nguvu sana ni dini, lakini pamoja na ukubwa wa dini, marufuku kuna dini kwa matusi na lugha chafu. Ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Mpaka dini natakiwa utumie busara, watu waite kwenye dini kwa busara. Vipi kwenye mambo ya dunia iwe busara hakuna?
Tunautoa utu wetu kwa sababu ya ubunge, kwa sababu ya baraza la uwakilishi. Hapana jamani, nakuombeni tubadilikeni, tunaiharibu nchi yetu. Wenyewe wanasema Zanzibar ni kisiwa cha amani. Mimi wakati ninasoma huku nilikuwa ninaona mtu akikamatwa mchana wa Ramadhani anakula, atakaa ndani mpaka Ramadhani inakwisha. Umeona pale Unguja, mtu atachapwa viboko, anatembea tumbo wazi, kafungua vifungo, anakamatwa, anatiwa viboko polisi. Lakini siku hizi watu wanakula wanavyotaka. Zanzibar tushaitoa mikononi mwetu. Tulipoikataa dini, ndiyo sababu tumeukataa mpaka utu. Tumeanza kuikataa dini na utu wetu. Inawezekana mtu akakwambia maneno una hakika haya ndiyo dini, lakini utasema tukatumwa huyu, kwa sababu dini tushakataa, dini hatuitaki tena. Mtu anakwambia wewe unasema Mungu, Mungu nini bwana, ili jambo Mungu hahusiki. Wewe unavyojua jambo gani Mungu hahusiki? Shekhe, mpaka kujisaidia kwako kule uani Mungu anahusika. Akiamua anaweka mkono wa hapana, utajikamua, yanataka kutoka na hayatoki. Utarudi utakula maparachichi na mapapai, ukienda utamalizia upepo tu kama fundi muhunzi, kitu hakitoki. Hakuna asichohusika Mungu. Oneni, kuna vijana meno yameng'oka, wapo wazee mpaka leo meno yao yapo timilifu. Nani aliyefanya hayo? Allah. Kijana kamtoa meno, mzee kambakishia meno yake. Wapo vijana kusoma hawawezi bila miwani, na kuna wazee mpaka leo wanasoma pasi na miwani. Nani aliyefanyisha hayo? Allah. Mungu unataka ukamtoe kwenye nini? Mungu kagawa kila kitu. Wewe ukichomekea unapendeza, mimi nikichomekea kama nimeweka hizo nguo kwenye mti. Mungu kagawa bwana, usiwafatishe wenzio. Yaani ukimwona yule kavaa namna alivyovaa akachomekea pale fresh, na ukienda kujaribu Sheikh Saidi watu watashangaa, yule ndo anaondoka au anakuja yule, haijulikani mbele wala nyuma. Shekhe, kuna mtu akivaa kanzu anavutia muda wote, pendeza yake avae. Mungu kapanga haya, hakuna mahala Allah husiki. Hata huyo mke uliyekuwa naye ni mpango wa Mungu. Kuna watu wanakwenda kusoma wanaweka wanawake, inshallah mjomba, naomba uniwekee na kwenda kusoma, nikirudi na kuja kuoa. Basi Mungu anafanya la kufanya, anatokea chuma, anakuja anachukua yule, na wewe unataka mwingine. Na kwa ufundi wa Mungu kila siku wazuri wanazaliwa. Sio habari ya ibada tu, faliyatanafasi mutanafisuna, wanawake wanashindana uzuri. Mungu fundi, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Mungu ile sura jua unamwekea sura pana kidogo, huu nyembamba, pua ya kulala ya kusimama, pua ya mchongoo hivyo. Lakini Mungu hajawahi kufanya pua itazame juu. Na niliwaambia jana, unaona fundi wa Mungu, nyie msovaa kofia na kipindi cha masika, Mungu pua angeweka huku na mdomo, mshakufa na mvua hizi, mshakufa hivi. Lakini tazama pua Mungu alipoiweka, kaiweka hapa, alafu inatazama chini. Ikitazama juu bado shida, itabidi pua nayo ina kofia yake, mvua zikinyesha inatazama chini. Lakini tazama ufundi wa Mungu, pua kaiweka mbele, macho kayaweka mbele, mdomo kauweka mbele, ili wakati wa kula hapa unakula, hapa unanusa, hapa chakula unakiona. Lakini msalani kaweka huko, usione huko wala usinuse. Wewe ukitaka fumba macho usione huko. Ungepewa wewe pengine kila kitu ungeweka huko huko. Ufundi wa Mungu, angalia miguu Allah alivyoiweka. Pengine fursa hii ungepewa mmoja ungetazama mbele, mwingine ungetazama nyuma. Lakini laqad khalaqna al-insana fi ahsani, angalia Allah alivyoiweka mikono ya mwanadamu. Mshukuru Mungu na usimtoe Allah katika chochote. Even kazi yako uliyokuwa nao ni mpango wa Allah, kakuteulia Allah, hiyo ndiyo kazi yako. Pambana kwenye kazi yako, hata kama mshahara 100,000, umeridhia kufanya kazi hapo. Ndio Uislamu unavyotaka. Huu mchana Zanzibari siku kama ya leo najua wali tu. Tena pilau, mzee wangu anasema tena pilau ndio Zanzibari. Wali wali daia. Hakuna muhogo. Na Ijumaa. Kwa hiyo nisiwachoshe ili tukapate cha kukipata alichoturuzuku Allah. Lakini mimi natamani kila mmoja akawe mjumbe kwa mwingine. Twendeni tukaingie kwenye uchaguzi.
Na sisi Waislamu tokea ingie mambo haya, hajawahi kutokea kiongozi wa dini akasema tugomeeni uchaguzi, haijawahi. Na Waislamu hatujawahi kugomea. Hata kama anayegombea katika chama tunachokitaka pengine sio Muislamu, lakini sisi Waislamu hatuna tamaduni hiyo. Na mimi narudia, tuendelezeni utu wetu. Tanzania Waislamu ni watu, ni waungwana. Twendeni kwenye uchaguzi, twendeni tukamchague tunayemuona atatufaa kwa maendeleo ya taifa letu, kwa maendeleo ya Zanzibar yetu, kwa maendeleo ya Pemba yetu. Na yule ambaye anamuona mwenzake anakokwenda siko, amwite, ampige tashkili kidogo, amuombe aachane na mgombea aje kwake kwa lugha nzuri. Uchaguzi ukisha, maisha mengine yaendelee. Kule Dar es Salaam watu kwa kuendekeza dunia, mtu anamweka bondi mkeo, kitufunga mke wangu chukua. Hapana, dini haitaki hivyo. Katika jumla ya masharti ya ndoa ni ridha almutazawijaini, ridhaa ya wanandoa, kila mmoja amridhie mwenziwe. Watu wawili tu anaweza kumuozesha binti kwa kulazimisha, wawili tu, tena kwa sharti, baba wa binti na babu yake mzaa baba yake, lakini kwa sharti binti yule awe bikira, sio mzee. Akiwa bado kachanchede kakienyeji, baba ndo anajua maslahi, mtoto ajui mume nani. Lakini akishaolewa akaachika, amue mwenyewe. Basi hivyo hivyo kila mmoja akaridhie kumteua na kumchagua anayemtaka. Lakini tupigia, ukiniuliza mimi hiyo, kila mmoja hapa simuulizi, lakini ukiniuliza mimi unaenda kwa nani huku, sipigi kura, mi kura yangu bara, mimi nitakuwa mimi nasukuma kwa mama. Wallahi siwi mnafiki. Mimi bado sijaona mwenye busara wa upande wa pili, shida ndio hiyo. Hata kama yupo mwanamume, sio kila mwanamume anafaa kukaa mahala. Hata Qur'ani imesema unapotokea ugomvi wa mume na mke, sio ukamchukue yoyote. Inawezekana ukawa wewe baba, lakini baba wewe kivuruge, hutakiwi kuja kwenye kikao cha suluhu. Qur'ani imesema fab'athu hakaman min ahli wa hakaman min ahli wa hakaman min ahli, mleteni mwenye busara upande wa mume na upande wa nani? Sharti awe nani? Hakaman. Ingekuwa kwa lugha zenu nasema refali, ina maana mtu ambaye kasomea urefa, mtu anaweza kuamua kesi, sio unakuja kuuliza we baba, ukifika tumwache mwanangu. Kwa nini godoro lile hujaleta mpaka leo? Si ndio utamaduni wa kwetu? Hapana, tupigane tashkili, tendeni kwenye uchaguzi. Tukishamaliza tumuombe Mungu ajalie yule tunayemtaka sisi yule apite. Kila mmoja anamjua nani anamtaka, muombee mgombea wako, lakini usifanye fujo. Fujo tukifanya sisi tunaonekana Waislamu wamezoea ugaidi. Nyinyi mnajua kama sisi tunaitwa magaidi? Sisi Waislamu tunaitwa magaidi, mnapelekea ili jina linaenea. Kweli Waislamu wana matatizo, hebu tulikataeni kwa vitendo ili jina la ugaidi. Sisi sio magaidi, sisi ni watu wa amani na ndio chimbuko la amani. Baada ya kuyasema haya, nirudishe maiki hapa kwa wazee watufanyie dua tukapate wali. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.